Mtazamaji, zaidi ya wakazi 10,000 katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi wanalalamika kuhusu wanachodai kwamba ni uharibifu wa mimea yao uliosababishwa na ndovu pamoja na viboko. Kwa mujibu wa wakazi hao, ndovu hao wameharibu mimea yao tangu mwezi wa pili mwaka huu na wanasababishia hasara kubwa wakazi hao ya mamilioni ya pesa katika kilimo chao.
Wakazi hao wanadai kuwa kilimo chao cha nyunyiziaji mashamba kimeacha bila mimea kutokana na uharibifu wa wanyamapori.
Tangu mwezi wa pili mwaka huu tumeng'ang'ana na ndovu mbaya sana kufukuzana nao, na kwenye mihogo, mahindi yote karibu mia eka zangu mbili zimekwisha zote kuliwa na ndovu. Nimeng'ang'ana taimu hii ni kwenye shughuli mpaka usiku, tumepambana hao ndovu mbaya sana, watatu hao wa jamaa kubwa wakubwa kweli kweli, hatuna silaha.
Miongoni mwa mimea iliyoharibiwa ni mahindi, miwa, mihogo na minazi. Wakazi hao wanasema kuwa hawajapata usaidizi kutoka kwa shirika la kuhifadhi wanyamapori.
Mara kwa mara tumeongea kwa wahusika ambao ni KWS, wanakuja, wakikuja hakuna shughuli wanafanya, wanakuja kwa hii tauni yetu ya Shakahola, wanatembea kwa muda alafu ndo wanatoka. Hata kwa mashamba hatujawahi ona wakitupitia na kutuliza ni nini kinaendelea ama ni nani ameharibiwa.
Mbunge wa Magarini Michael Kingi amesema juhudi za kuhimiza Wizara ya Utalii kuchukua hatua hazijafua dafu.
Nimejaribu nikiwa mjumbe kuongea na wizara mara kwa mara, nishamtembelea hata Waziri Balala, nishaongea na PS kuhusu swala hili ili waone ni vipi wanaweza wasaidia watu wa Chakama location kuhakikisha kwamba wale ndovu wanaona venye watawatenga na wananchi, ili kila msimu wananchi watakapopanda waone kwamba wanapata mavuno bila kutishika ama kuwa na tatizo la ndovu.
Nikiripotia Kurunzi, naitwa Wamboi Otiende.